Yaani Mangungu atupishe mapema sana, na kama naambia wanasimba wenzangu, kama tutaendelea kumwacha Mangungu katika msimu unaofuata, tunaingia kwenye ligi, inaanza ligi Simba, Mangungu kiongozi, basi tujue kabisa kwamba tunakwenda kulia zaidi ya tulivyolia msimu huu.
Mangungu akiwepo.
Akiwepo Mangungu na timu tuliyoichagua sisi wanachama kwa msimu unaofuata, tunaanza na wao, basi tujue tunalia kuliko msimu huu tulivyolia. Tutalia zaidi mara mbili ya tulivyolia msimu huu. Mangungu hatufai, Mangungu wangu. Na afu nashangaza na kitu kimoja. Unajua nyinyi waandishi wa habari naye miongoni mwenu mna matatizo sana. Tena mna matatizo ya kwamba mnazitoa njaa tumboni mnazipeleka kichwani. Yaani ukishaitoa njaa tumboni na kuipeleka kichwani, basi uwezo wako wa kufikiri unakuwa unapungua sana. Mimi leo nimepata ajabu sana, nimesikiza kipindi cha michezo cha EFM, namsikia mtu kama Ibrahim Masudi Maestro anachokizungumza, maskini ya Mungu, miongoni mwa waandishi niliokuwa nikiwaamini ambao wanazungumzia kitu ambacho pia wana uwezo wa kukitekeleza kwa matendo. Ni Maestro kwa sababu amecheza mpira, ameongoza mpira, anaujua mpira. Kwa hiyo akiwa mchambuzi wakati mwingine unaweza ukapata faraja kwamba unasikiliza mtu ambaye anachambua kitu anachokijua. Lakini nachoshangazwa sijui ndio yeye kazungukwa na kundi la nyani na yeye kageuka nyani. Maana yule mkaraboko mimi sijui hata kama hata danadana anaweza kupiga. Sijui. Na ndio maana sijuaga hata anachokitafsiri kwenye mpira. Yaani anachokichambua kwenye mpira yule mkaraboko hakijulikani. Ni watu wa ajabu kabisa. Eti leo wanakuja kulinganisha utawala wa Simba na Yanga namna ulivyo. Unaulinganishaje? Yanga kwani umeshaingia katika mfumo wa mabadiliko? Yanga ni timu ya mtu mmoja. Mfuga kunguni ndio mchoma kunguni. Huyo ndo anainjika maji, huyo ndo anamwagia kunguni, huyo anakaa juani.
Rais
Rais nani bwana? Rais atapatikana Yanga? Rais wa nini sasa pale Yanga? Anao nini? Rais wa nini? Yule engineer katoka katika upande gani? Mwekezaji au katoka kwa wanachama? Hii unakuja kuilinganisha na Simba, Simba ambayo watu wametenganisha kwenye shamba la eka 10, watu waliuza eka 4, wakabaki na eka 6, si ndio? Wakamwambia waliomuuzia eka 4, kwa kuwa wewe una uwezo, zungushia uzio shamba zima ili tuweze kufanya kufuga humu ndani kuku zetu asiliwe, si ndio? Sasa leo hii wanapokuja wanachama kumwambia Mangungu hatukutaki wewe na timu yako, ondokeni, wana maana ndio waliyemchagua Mohamed. Sisi tulimemuuzia hisa tu zile Mo, ila kwa sababu tunaamini yani kwamba uendeshaji ukiwa chini yake unakuwa ni salama zaidi, kwa sababu ana kipato. Sio dhambi kumwambia zungushia shamba lote ili uzio na jenga mabanda tufuge kuku, tutakuwa tunagawana kipato. Hiyo ni dhambi? Watoto wakitaka sasa, wakiona kama hao biashara ya kuku hailipi, wanapouzwa wale kuku wanakuona hawajulikani, aulizwe nani? Sio baba? Au atamuuliza yule mwekezaji? Wewe baba uliyetengeneza ubia na mwekezaji ndio tunakuuliza. Tunakuuliza katika hilo kwa sababu wewe ndio umeleta nini huo ubia. Sasa sisi leo tunaposema Mangungu waondoke, kwa sababu sisi ndio tuliyemchagua. Sisi tumemchagua Mangungu, hatukumchagua Mo. Sisi tumemchagua Mangungu, sio Mo. Leo mtu kama Maestro anashindwa kutenganisha eti bodi pale ya wakurugenzi ndio anaendesha mpira, anaoendesha mpira Mohamed. Kwani bodi ya wakurugenzi Mangungu hayumo? Wale tuliowachagua sisi hawaundi bodi ya wakurugenzi? Sisi tunachokisema ni kile tulichokifanya kwa uwezo wetu, kwamba hawa tuliowachagua wameshindwa kutuendesha kama vile tulivyotamani. Tuliwaambia nendeni kakamilisheni nani mchakato wa mabadiliko, hawajakamilisha. Wakatuambia kwamba watasajili timu bora ndani ya miaka 4. Hakuna timu bora.
Washindi wa pili nyinyi.
Washindi wa pili wa nini bwana?
Ilikuwa NBC.
Yaani Simba ule wa tano Afrika leo awe wa pili nani NBC? Tena anashindwa hata na Singida, anakwenda kufungwa kwenye CRDB. Yaani timu inakwenda kufungwa kama watoto. Timu inakwenda kucheza na Yanga kesho, haijani leo, haijui kama kesho timu inaenda uwanjani au haiendi uwanjani asubuhi. Si wanachama wa Simba tu, yani tuwe sehemu ya msaada kwenda kuipa ubingwa Yanga kweli? Yaani si tuwe daraja. Alafu unasema hapa kuna kiongozi yule Maestro anatuona si wapuzi alivyokuwa Simba aliongoza hivi. Yaani anatuletea sisi masuala ya kimapenzi, yani ushabiki wao njaa anatuletea sisi. Sisi Simba tumekuwa nayo. Sisi Simba hatukuja kama Mangungu. Mangungu ni sawa sawa na koti tuliowekwa shambani. Unaokotaje koti? Sisi tumeokota koti la shambani, hatujui lina ububu, lina upupu, wala hatujui lina kunguni, wala hatujui kama lina chawa. Tumevaa. Ndio maana tunaathirika. Sasa hili koti kwa sababu limeshakuwa limetuletea madhara mpaka tunapata ukurutu katika miili yetu, tunataka kulivua. Sisi tunavua koti ambalo linatuletea upupu nani ukurutu ndani ya mwili wetu. Kama lina upupu hatujui, kunguni hatujui, chawa hatujui. Sasa liondoke.
Mangungu.
Mangungu na wale tuliowachagua wote waondoke.
Mwanze upya.
Tunaanza upya.
Na pale ambako mwekezaji kama alikuwa na matatizo, sisi tungepata wapi taarifa kwamba mwekezaji ana matatizo? Wa kutuambia ni nani? Kama sio Mangungu na timu tulioichagua. Walikuja kutuambia? Kama hawatuambii kwamba mwekezaji ana matatizo, wao wanasemaje mwekezaji ana matatizo? Tena kwa kuwaita watu wachache uchochoroni. Yaani unawaita wenye viti sijui wa matawi, unaita sijui wa makatibu wa matawi, jamani mwekezaji huyu hatufai, tulete mwekezaji mwingine. Yaani wewe unatuadhibu leo, alafu unataka tukupe dhamana kutuletea mwekezaji mwingine, mje mtuadhibu zaidi. Yaani baada ya shida ujitie dhiki. Yaani baada tayari wewe ushaingia kwenye maji ya sumu, unataka kwenda kuingia maji ya mavi. Kweli? Hili haliwezekani. Sisi kwanza tuna imani na Mo. Mohamed au Mo anatoa taarifa katika misingi thabiti. Tena wachojidanganya wale, wanajua labda wanachama wote hawajui kama Mo anatoa fedha na anatoa taarifa kwa wanachama. Hapana. Mo ni kijana wa Simba, kakulia Simba, alafu mtoto wa town vile vile. Anajua kwamba hapa kuna wahuni, mimi nisipokuwa makini wanaweza kuniangushia zigo la lawama. Kwa hiyo baadhi yetu tunazo taarifa kwamba yeye anatoa fedha kwa wakati gani na wao wanafanya nini. Mangungu anazuia mpaka mashabiki wa kawaida ambao wamefurahishwa na timu au wamefurahishwa na mchezaji, wanataka kwenda kumpa fedha kwamba bwana wewe, hii hongera yako. Mangungu hataki fedha yangu mimi, unanipangia wewe nisimpe mchezaji ananifurahisha. Sio motisha kwa wachezaji na wakaja kufanya vizuri. Lakini yeye hilo jambo hataki. Sasa si leo hatuwezi kutambiwa na yule mtu kama yule Ally Kamwe, yani kama Yanga yenyewe ambayo shughuli zao ni wakulima wa ndimu tu. Wewe timu inakaa kwenye mabwawa kule, sisi tunatambiwa na watu wale. Kila siku wanapata nguvu ya kutufunga na wanapata nguvu ya ubingwa kwa sababu wanawatumia watu waliotupachikia.
Mchezo wa wazi ule unaonekana, magoli yanaingia.
Mchezo wa wazi nini bana? Mpira mchezo wa wazi. Mchezo wa wazi sawa, ni mpira mchezo, unakubaliana kabisa. Football ni mchezo wa wazi. Nakubaliana na wewe. Lakini ndio Simba iende na inaenda kucheza na Yanga kesho, leo mpaka asubuhi ya leo kwamba taarifa ni kwamba Simba haiendi uwanjani. Mashabiki hawajui kama timu inaenda uwanjani au haijui. Huo ndio mchezo wa wazi.
Chanzo nani?
Mangungu. Na Mangungu asingeweza yeye kama alikuwa anataka kupeleka timu uwanjani, si ndio? Si aliitwa na mama kule Chamwino. Sisi tunashukuru kwa sababu wakati mwingine kiongozi au kiongozi bora wa nchi ni yule anayeweza kutatua matatizo ya watu wake wanaomzunguka. Taasisi ya Simba na Yanga ni taasisi kubwa sana kwenye nchi. Kwa mama alipoona kuna hii shida ya sintofahamu, hawa hatuchezi, hawa hatuchezi, hawa wenzetu hawa wanaokimbilia kunyonya kwa mama. Alipoona hii shida, si ndio kawaita viongozi wa pande zote mbili? Lakini upande wa wenzetu walivyorudi, wamekuja kuambia wanachama wao tutapeleka timu na tunacheza. Maana wamejiandaa, sio? Sisi Mangungu hakutuambia chochote. Na timu haikujiandaa hata uwanjani. Alafu kesho yake anachukua timu yetu anaipeleka uwanjani, anaenda anafungwa. Wewe uone kama huyu mtu anatumika na kwenda kutufanya sisi daraja ya watu kuwa mabingwa? Yaani hili maestro alioni? Hili Nkaboko wanahoji kwamba yani huyu ana makosa gani? Hili hawalioni. Hili hawalioni. Alafu wanapozungumzia kwamba oh, hawamwambii Mohamed kwa sababu ana fedha. Tunataka tumwambie, nyinyi mnataka Mohamed tumwambie nini? Si Mohamed tumemchagua. Mohamed tumemuuzia haki yake. Anacho kile anachokishika, sio? Na kama huo mabadiliko ya katiba hayajakamilika, wa kulaumiwa ni Mohamed? Au sisi tuliosema tunauza shamba alafu mipaka hatujaonyesha? Sisi tuliouza shamba alafu hatujaonyesha mipaka, mwisho wa shamba ni humu. Sisi ndio tuna matatizo. Tuliochukua hela yake au tulioenda kumwekezana naye ana matatizo gani? Wakisema ndio tumemkaribisha. Sasa nyinyi wakati tumeuza shamba tunakwambieni, tuambieni hili shamba linaendaje? Mipaka iko wapi? Hamtuambii. We maestro na hivi hii FM naye hawa wachambuzi wake, huyu boss wa hii radio naye aangalie baadhi ya hawa wachambuzi wake, sio wachambuzi, ni wachafuzi tu. Alafu wasitaki kuitumia Simba kukuza majina yao. Inaonekana wanataka kutuingia sana na wachafuzi wengine hawasokuwa na maana.
Lakini tukiangalia Mangungu siku ya jana katika press ambayo ilifanyika aliweza kumtumia ujumbe Mo, Dr. Mo kipindi akiwa anafanya mahojiano pale alimtumia ujumbe na akathibitisha kwamba Mangungu amemtumia message ya kumpa vitisho, kwa maana hiyo kwamba alimkataza asiweze kusema vile na ameweza kusema. Kwa hiyo hiyo unaitafsiri vipi kama mwanachama wa Simba?
Ndio ujue kwamba yule hana uwezo hata kuongoza. Sio tu Simba, hata kijiji yule kumpa hawezi kukiongoza. Yule Mangungu hata ukimpa kijiji hawezi kuongoza. Kama kiongozi mwenye busara na hekima, limeshajitokeza tatizo la namna kama hii na unasikia wanachama zako wanapiga kelele, wana sababu zao za msingi. Wewe unapaswa tena umwandikie mtu message umwambie, tena iko kwenye vyombo vya habari hapo hapo hajaondoka, umwandikie message mwambie, oh wewe kwa sababu ulikuja kuniomba radhi kwa matatizo yako ya nyuma, sasa unaendelea tena na kutakia mema. Hivi unaona huyu kiongozi hata ndani mwake si ana shida huyu? Huyu ana sifa za kuongoza jamii huyu?
Huyu hana sifa. Kiongozi mwenye sifa ya kuongoza jamii lazima aiheshimu jamii anayoiongoza. Atasikiliza maoni yao, atasikiliza vilio vyao na atasikiliza nini wanahitaji. Mimi nilizani kwamba jana angemtumia message, angemwambia dokta, huko ulikokwenda mbali sana, mngenitafuta kwanza mkae na mimi ili tutatue matatizo yetu. Mpaka kwenda kwenye vyombo vya habari, hapo nilipokosea mtanirekebishaje? Mbona mnaenda kuwapa faida watu wengine? Niko najua angeweza kutuma hiyo message, ningeona kwamba huyu ni kiongozi mwenye busara. Lakini mimi hujamuona nani Mangungu nimeanza kumzungumza muda mrefu. Pale Karume pale walipokuwa wanauza kahawa pale. Chini hawa kina Jibisti na huyu naye anayejiita yeye mchungaji huyu. Tuko pale, nilikuwa naambia humu hamna kiongozi. Iko siku kuna bwana mmoja pale walikuwa wanamuita rais wa kijiwe, akawa anamtetea hamna Mangungu kiongozi. Nikamwambia wewe iko siku utasema kwamba huyu hamna kitu. Mimi na experience ya kujua viongozi, huyu kiongozi, huyu wa hovyo. Mimi bro, nimemuona marehemu Profesa Kigoma Ali Malima. Nimemuona mheshimiwa mimi babu yangu wakati anaongoza mpira. Najua mpira. Unanielewa? Afu mimi kwa bahati nzuri sio mpira wa kubahatisha. Umeelewa vizuri? Mimi kiumeni kwangu babu yangu Juma Mbegu Kizozi kapiga mpaka Yanga pale. Umeelewa? Ndio kijana wa kwanza kucheza kwenda Norway na timu ya taifa ya vijana. Kiumeni hiyo. Kikeni mzee yule kaiongoza klabu mpaka anakufa. Mzee Juma Salum ameongoza klabu ya Simba, sio? Kwa hiyo mimi sio from nowhere kwenye mpira kama Mangungu. Mangungu ni sasa na koti tu liliwekwa shambani lina mia ndege. Koti ambalo aliloliweka tayari kaliona lina kunguni, lina upupu na lina kila kitu. Narudia kukwambia koti hilo kilitia mwilini litakutoa tu alama, litakutoa milurumu tu. Sasa ndio tunachokutana sisi kwa Mangungu, Mangungu from nowhere Simba. Kwa sisi tumevaa koti lililowekwa shambani.
Kwa naye miaka mitano.
Miaka mitano yote si ndio anatugia maumivu mpaka leo tunazeeka siku si zetu. Wewe leo muangalie shabiki wa Simba anavyozeeka siku si zake. Mashabiki wote wa Simba leo hii tumekuwa kama vile tunauma uchungu. Yaani kama wote tuna maumivu ya jini wote. Sura zimevimba, hazieleweki, ni hasira na jazba. Jazba ikikujaa kifuani unakuwa na hasira na hata maumbile yako yanabadilika. Kama unakosa furaha ni adhabu kubwa sana kwenye moyo.
Fungwa na Yanga miaka mitano mfululizo.
Yaani ndio katika nimezaliwa na tangu imeanzishwa Simba. Ndio kitu cha kwanza ambacho kinatokea cha ajabu. Tunafungwa na Yanga mara tano. Afu eti anajisikia furaha tu, mtu anayejisikia hataki kushangilia Simba yeye akae pembeni. Unatutetea sisi habari zako, nataka godoe mabibo huko. Kwa heshima kubwa sana na taadhima wana Simba wote. Huyu na timu tulioichagua kama wanachama waondoke. Mangungu na timu yake tulioichagua waondoke. Na Mo, si tunakuomba pia kwa heshima kubwa. Muda wa try again Simba umeisha.
Ai, Mo Dewji Simba bwana.
Aondoke.
Mo Dewji bwana.
Muda wa try again Simba umeisha. Aondoke.
Kaka zake, baba zake, atoke Mo Dewji.
Umenifahamu vizuri bana? Aende.
Aiachie Simba Mo Dewji.
Sisi tunahitaji timu atuletee watu wengine wenye ubora, wenye uwezo. Try again majungu yamemzidi. Mangungu Simba wa kweli, ndugu yangu nakwambia, kama sisi tumezaliwa kwenye Simba ile, tutakapoona tatizo kwenye Simba lazima tutaliheshimu. Simba kiona tunataka kuharibika, hatuwezi kubali haribike, kama vile alivyofanya ndugu yangu kijana yule ambaye amekulia katika misingi ya Simba, Swedi Nkwabi. Ushanifahamu? Mzee Fikirini amekulia pale Simba. Ndio wa sisi hao wa Simba. Sio? Leo kina Mzee Kilomoni wako hapa walikuwa wanapiga kelele zisizo na msingi. Simba inapigwa mara tano, yeye wakati wake Mzee Kilomoni alikuwa anakubali hiki kitu kitokee. Mbona amesimama au naye amekuwa dalali sasa hivi wa Simba kufungwa? Mbona wameshindwa kutoka mbele kusema kwamba bwana Mangungu kwa hali hii haiwezekani? Mbona wamekaa kimya leo? Wako wapi? Swedi alipoona Simba inaweza kuingia katika migogoro tena kiutawala, akaona hapana, mimi sitaki Simba niharibikie kifuani kwangu. Ngoja nipishe aje mtu mwingine. Tulichojichanganya zaidi ni kwenda kuchukua koti la kuhamia ndege shambani tumevaa mwilini.
Sawa, na kwa tathmini unayoiona kama ilivyo Simba ni panga pangua sasa, wanakuambia kwamba Simba sasa hivi inakamilisha kuwapatia barua wachezaji ambao hawana mpango nao, na baada ya hapo wawape thank you, na baada ya hapo wanakamilisha usajili kwa wachezaji wanaowataka, kisha waweze kuwatangaza wachezaji wapya ili klabu iendelee kuimarika zaidi na tuwe na kwa mujibu wao na wawe na klabu ambayo itakuwa na msimu mzuri, msimu wa 2025 2026. Sasa kwa hayo mabadiliko na nyinyi mnaoyadai, mnaiona wapi Simba msimu ujao?
Kwanza mabadiliko yaanze kwa viongozi.
Sio tu wachezaji ambao wao wanasema wanafanya upembuzi kwamba wanayemtaka abaki, asiyemtaka aondoke. Yaani waanze wao, yani aanze Mangungu na timu yake na kina CPA waondoke. Ndio tunachokitaka sisi, sio kwanza wachezaji waondoke kwanza wao. Lakini kama ikija wakati ikatokea wanasimba tukakubali kwa wao waondoke wachezaji wao wabaki, msimu ujao kwetu ni maumivu zaidi kuliko haya tunayokuwa nayo. Kwa sababu huyu tulionaye sio mwana Simba, haitakii mema Simba, kina CPA sio Simba. Wangekuwa Simba wangekuja kwa wana Simba kuwaambia jamani, kwa haya tunayoendelea nayo sio sahihi, lakini sisi tunachokiona tunahitaji mawazo yenu zaidi. Na hata siku hilo alipoitwa kule Dodoma, alipoitwa Dodoma, angerudi angesema jamani, yenyewe wana Simba, wenye Simba yenu hiyo, tunatakiwa hii mechi tukacheze. Lakini sisi tulikuwa tunatafuta pointi moja tu, tumfunge mtu tu tukachukua ubingwa. Kwa nini sisi mechi ile ametuingiza kwenye kiroba? Yaani ni sawa sawa na mtu unaambiwa piga bakora humu, kiroba kimefungwa, lakini kuna mtu anakukuruka, mfano mtu anakuambia huyu paka piga bakora, kumbe unapiga mama yako. Yaani sisi katufunga kwenye viroba, hatupele, yani hatuambii kwamba kama timu inaenda kucheza au haichezi, yani hatuambii, anatuambia timu haichezi, kesho anachukua timu anaipeleka taifa. Ni sawa sawa na mtu akukitetea mzigo kwenye kiroba, mzigo ule unakukuruka, afa anakuambia hawa paka piga bakora kwa sababu jana walikuibia mboga, kumbe unakwenda unapiga mwanao.
Sawa sawa. Kwa kuhitimisha, una maombi gani na wito gani kwa timu nzima ili mambo yawe mazuri?
Mimi wito wangu kwanza kwa wanasimba, hii isipoe wala isiboe mpaka Mangungu wang'oke pale na timu tuliyoichagua. Na hii jeuri yake kutujibu majibu ya dharau na yasiyo na busara, hiyo imefikia mwisho. Kinyume chake tutalia zaidi ya kulia kama tulivyoahidiwa miaka 10. Lakini mwisho niombe kwa heshima kubwa na taadhima na unyenyekevu mkubwa sana, mama, wewe ndio mwamuzi na ndio mlezi na ndio unayeweza kuita na kushauri. Tunakubaliana na wewe kabisa na kwa heshima kubwa sana. Uliwaita viongozi wa vilabu vyetu viwili hivi baada ya mparaganyiko, ukawaambia ondoeni hizi tofauti, nendeni kachezeni. Lakini sisi viongozi wetu hawakutuambia kama wewe umewaambia wakacheze, wanakuja kutuambia siku ya mechi kwamba tumeambiwa tucheze. Lakini wenzetu walivyorudi wamewapa taarifa wanachama zao na mashabiki zao, wamejiandaa. Sisi Mangungu uliyemwambia achukue timu yetu aipeleke kwenda kushiriki mechi ile hakutuambia. Kwa heshima kubwa na taadhima tunakuomba mwite tena kama ulivyomwita huko Chamwino, mwambie atuachie timu yetu. Yeye na CPA atuachie timu yetu, hatutaki shida na yeye. Sisi tunataka kuingia kwenye uchaguzi kwa amani. Mwaka huu sisi tuna kazi moja tu kufanya ya kwenda kupiga kura. Sasa yeye asituongezee kazi za kufanya. Vichwa vyetu vikaacha kufikiri kupiga kura, vikafikiria namna gani tunamuondoa Mangungu aliyetunyima furaha.
Uwezo wa kumuondoa mnao?
Kwa 100% tunao. Kwa 100% tunao, tutamuondoa. Tunao uwezo kumuondoa. Lakini kwa heshima kubwa na taadhima, kwa sababu yeye mama pia alimuita wakati sisi tunasema timu yetu mwisho kucheza tarehe 15. Ikizidi tarehe 15 huko mtu anaenda kucheza yeye hii mechi, sisi timu yetu haichezi. Lakini yeye kwa heshima kubwa akamwita Mangungu, aenda, timu ikaenda kucheza. Na hivi hivi ndio tunavyomuomba kwa unyenyekevu huo huo. Amwite amwambie atuachie timu yetu, hatutaki tena. Yeye na watu wake kina CPA wale tuliwachagua kama wanachama wenye hisa 51. Si wanasema wao hawana sauti? Watupishe tuweke watu wengine watakaokuwa na sauti. Sasa kuna kuwa na ugomvi tena. Leo mtu kama Maestro asema, oh, kwanza Mangungu ana mlambule ana sauti. Sijui yule Mkaraboko ni yule ndio zero kabisa. Huyo ana ndo hana hawana sasa kama hawana sauti. Si ndio wapishe sasa? Si ndio waambie ondokeni kwa sababu nyinyi hamna sauti. Wao waweke watu wengine tuone kama watakuwa na sauti. Kwani Simba inachukua ubingwa watu mara 4, kulikuwa kuna mtu alikuwa nazo sauti, alikuwa hana? Kulikuwa hakuna bodi inayoundwa kutoka kwa upande wa wanachama? Kulikuwa hakuna? Mwenyekiti wa bodi alikuwa nani? Sio Mohamed. Mohamed hakuja kuchukua timu juzi hapa, hawa wachambuzi wachafuzi watakutana sisi tuna akili. Wao waendelee na njaa zao. Kuna baadhi ya wachambuzi nchi wana njaa za hovyo. Na mpira wenyewe hawajacheza na wala hawajui mpira. Mchambuzi wa nchi nilikuwa nawaamini watu watatu tu ambao ndio pia hata football wamecheza. Ushanifahamu? Unapomzungumzia Amri Kiemba huwezi kwenda kumwambia vitu vya kijinga kijinga kwa sababu mpira pia anajua. Unapomzungumzia Jemedari mgonjani kakanyaga. Linapokuja swala la nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe. Huyu maestro naye kaanza kuharibika sasa hivi njaa yake naye mbaya. Huyu naye si ndo matembo akizeeka huwa anashindwa hata kunywa maji. Naona ni huyu naye kashathirika. Sasa si bwana wajua wale Yanga wana Yule mkaraboko kaenda kuharibika kwenye futari, unajua. Baada ya kwenda kufutulishwa na kuboa broiler wale wawili, alivyorudi mkaraboko wa hovyo, hamna uchambuzi wa mpira. Kawa mshabiki na mchafuzi. Kwa kuna waandishi nchi hii hata kwa bahasha ni shilingi 50,000. Baadhi yao hawa wanakuwa sio wachambuzi wa wachafuzi.
Leo ikatokea Mangungu akatubu, akasema sawa, niko tayari kuwarekebisha, kawaiteni na kila kitu, mtakuwa na imani naye kuendelea?
Kwanza aondoke. Yaani wewe cha kurekebisha hana. Miaka umeshindwa miaka 4, utaweza mwaka huu bwana?
Akasema waiteni muongee, muwe na kauli moja.
Yule uwezo wa kutuita kwanza huo hana na ameshachelewa. Kutuita uwezo huo hana na ameshachelewa, kwa sababu kwanza yule ni kaumbwa na kibri. Mangungu ni kibri, ni mtu ambaye asiokuwa na adabu kwa watu. Simba ile anayoongoza kuna watu wakubwa sana wana umri mkubwa kuliko yeye. Wapo ambao mashabiki na wanachama wa Simba. Kauli anazowajibu wana Simba leo hapa, kwa mfano nimeona clip moja Mangungu anasema alirusha kakangu Haji Manara. Unajua Haji wakati mwingine watu wana malaumu, wanaona kama mtu mbaya zaidi, lakini hapana, wakati mwingine Haji anakumbusha vitu vya maana, mujue matatizo yenu yaliyoko wapi. Ndio Haji alichokifanya. Leo karusha clip moja Haji inayemkumbusha Mangungu, anatuambia kwamba oh, kwa mfano kama kuna bwana mmoja anasema pale tulienda pale mpirani wote tulienda chooni, akanikuta mimi chooni nacheka. Sasa si wote wanaume wawili tuko tayari chooni tunafanya nini? Wewe unaona akili ya kiadabu kweli? Hii ni akili ya kiongozi huyu. Yaani hii ndio akili ya kiongozi huyu. Hii akili ya kiongozi ambaye anaweza kuongoza taasisi kubwa kama Simba. Alafu yule Kisugu eti anakaza, kwani viongozi mwenyekiti, kwani viongozi Kisugu anasema Kisugu viongozi wana shida gani? Wewe Kisugu, wewe Mzaramo, usitaki kunizalilisha na sitaki kabisa kuzungumzia kuhusu wewe. Rejea kwenye njia kuu. Hawa kwanza kina Mangungu watupishe.
Mtazamaji, hayo ndio nimekuandalia kwa siku ya leo. Ninakuomba tu ubonyeze neno subscribe kisha alama ya kengele na kisha uweze kutoa neno lako, na wewe unaungana naye mkono na wewe unamtaka aondoke ama la. Basi wakati mwingine.